Asante sana, mimi niko nyumbani, naitwa Nuru. Na kiongozi mzuri, ukitaka uongozi lazima ufanye kitu inaitwa cost sharing. Usikae nyumbani sana na usikae Nairobi sana. Ndio mnaona kila wakati nakuja kuangalia watu wangu hapa Kholera wote, nachukua maoni mahali kazi imefanywa, mahali haijafanywa, nasanya hizo data ili 2027 ikuwe na kazi rahisi, na pia nijue hii ward inatoka wapi na inafika wapi.
Ulikuwako kwa redio siku moja ukahojiwa.
So
I heard something of that kind somewhere.
mimi kama mimi Okanga nitafanya mambo yangu kulingana na venye mimi najua. Na unajua hii Kenya ni kubwa kuliko viongozi wale tuko nao. Kenya ni kubwa na imesambaa Mombasa, huku Busia inaenda inashikana kwa mpaka Uganda, inaenda hivyo Turkana, Lodwar, naenda mpaka Namanga huko Tanzania, Somalia. So mimi nataka niseme hivi. Jana William Samoei Ruto, mkubwa ndugu yake Yesu Kristo mwokovu, ambaye aliingia State House akasema, akatoa bar katika State House, akasema ya kwamba huko sasa anaweka kanisa. Huyu ndugu yake Yesu Kristo jana aliongeza polisi mshahara from 7% to 10%. Mimi nataka niambie polisi, sababu nyinyi ni mandugu zetu, nyinyi ni madada zetu. Nataka kuambia mnadanganywa. Kwa sababu gani nasema mnadanganywa? After Ruto kuleta mswada wa finance bill, unaona ile hesabu amepiga, ameleta finance bill ya kuongezea mwananchi gharama, ya kujengea mwananchi nyumba kilazima, ya kukata mwananchi tax kilazima. Unaona? So amekuja na hiyo mambo ya finance bill ikapita, akaweka signature. Amekuja kudanganya polisi kutoka 7% to 10%. Hiyo mshahara ambayo ameongeza hiyo ni ile tax atachukua, ni ile 1.5. Na hiyo ndio ukweli ya mambo. Hakuna kitu Ruto ameongeza polisi, ama hakuna kitu Ruto anaweza sema ameongeza mwanajeshi, ameongeza AP, ameongeza nani. Hakuna hiyo. Tuelezane ukweli na tukubaliane. Ruto anatumia polisi vibaya. Na juu Ruto ni kwa nini ameongeza hiyo pesa jana? Akasema ya kwamba kuanzia tarehe 1 polisi mshahara zao zinapanda, alafu wale ma MCA, magavana, maseneta, sijui nani watangojea. Anajua tarehe 7 ni nini inaenda kufanyika. So kuongeza polisi pesa ni kumaanisha ya kwamba polisi kwa sababu wameongeza pesa watumie nguvu kipita kiwango kupiga raia. Unaona hii hesabu Ruto amepiga, na sisi tumemuona ameongeza. Narudia kusema, na Kenya mnipate, na wale watu wa nje pia mnipate. Ruto ameongeza polisi pesa jana kwa sababu tarehe 7 baba aliitisha mkutano Kamukunji ili polisi waone Ruto ni mzuri, amewajali, watumie nguvu kiasi, wapige raia. Na sisi tunataka tuambie polisi, kuna sheria, kuna katiba ya kufanya maandamano. Ukumbuke ya kwamba hiyo kirauni unavaa, hiyo ni taksi yangu. Ile bunduki unabeba ni taksi yangu. Ile nyumba unakaa ni taksi yangu. Kwa hivyo mimi nataka kuomba polisi, msitumiwe vibaya, hasa tukianza na Koome. Koome ndiye anakuanga na hii ujinga ujinga, mchezo mchezo ya kuoda kupiga oda vitu zenye haziko, kwa sababu mmeongezwa 7% to 10%. Sasa mtupige siku ya tarehe 7, na sisi tuko tayari, kwa sababu huwezi dili na yule mtu ako na njaa na wewe umeshiba. Number 3, Ruto kando na hiyo mshahara ameongeza polisi. Sisi tunajua Thursday kuna wale polisi ambao wataenda State House kuchukua 10,000 kila mmoja ili wakuje kuharibu mkutano Kamkunji. Wanalipwa na tuko na hiyo link. Wanakusanyika State House, wanapewa pesa, alafu wanakuja kupiga raia. Je, mimi nauliza polisi, wewe ambao uko kwa mshahara na yule mwananchi hana mshahara na bado taxi imemngojea na wewe unakuja kumpiga, unafikiria nini? Jiulize hiyo maswali, unafikiria nini? Number 4, Ruto jana ameongeza polisi pesa, na the same same hiyo jana aliita sako zote, sako zote Kenya mzima. Ruto aliita sako zote, anataka kukopa pesa kwa sako. Ameongeza pesa na ajui hiyo pesa itatoka wapi ndio huyo polisi alipwe, itatoka wapi ndio jeshi alipwe. Na ndio mimi naambia polisi, msikubali kukopesha Ruto pesa. Ni kama huyu mtu amekuongeza pesa na ulikuwa umeweka pesa yako kwa banki ikusaidie, anakuambia leta hii pesa yako kwa banki nitakurudishia. Huyo mtu hajakuongeza pesa, amekuchekelea, amekufunika. Hii ni kama kupanguza, kupaka nguruwe lipstick, bado tu itaenda kwa matope. Kwa hivyo Ruto ako na target ya kukopa pesa kwa hizi sako ya polisi. Jana aliita sako zote za polisi, za wanajeshi, za AP, za nani, zote zilikuwa KCC usiku. Anawarai mumupee pesa. Na tunajua, si ati hatujui. Hii maneno mimi naongeanga, mimi najua. Na ndio maana tulisema ya kwamba katika hii government, hii kampuni hii ni failure. Wanakaa meeting, wakishakaa meeting wanatoa leakage. Sasa jana Ruto ameita polisi, sako zote za polisi Kenya mzima kisiri. Hata wana media walifukuzwa wote, hakuna mtu wa media alikuwa huko. Lakini mimi Okanga nimejua. Nimejua aje? Je, Ruto, ile kitu unafanya wewe kisiri kwa bedroom, na mimi mtu kama Okanga inanifikia na ulifukuza media? Je, jiulize, kaa chini ujiulize, ile mkutano nafanyanga usiku ninapata aje leakage? Ninaipata aje mimi? Na sikuangi State House, niko nyumbani. Saa hii niko nyumbani. Lakini nimepata information ya kwamba jana usiku saa 8 kielekea kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ya usiku umekuwa na sako zote za polisi. Unataka hao polisi wakukopeshe pesa. Mimi nataka niambie polisi, hamkufungua sako ya kukopesha Ruto pesa. Mlifungua sako iwasaidie nyinyi wenyewe. Na Kenya mzima zile sako ambazo zinaendelea ama wana sako hii Kenya, wale wamewekeza pesa kwa hizo sako, msijaribu kukopesha Ruto pesa. Ruto akitaka kuongeza polisi pesa venye aliongeza hiyo polisi, atoe Hustler Fund.